Kwamba baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza eneo la Ukambani sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuzuia mgawanyiko zaidi unaoendelea kushuhudiwa baina ya chama cha maendeleo CHAP CHAP na UDA Ukambani. Wakizungumza na waandishi wa habari eneo la Mavoko wakiongozwa na Frida Wendo, Innocent Musumbi na Eric Mumo, wanasiasa wanaoegemea upande wa UDA wameeleza kutoridhishwa na matamshi ya mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse mwishoni mwa juma mjini Machakos kwamba kiongozi wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza Ukambani ni Waziri Daktari Alfred Mutua, ila si mbunge wa Mwala Vincent Musyoka, wakisema kwamba mgawanyiko wa sasa huenda ukaathiri pakubwa juhudi za mrengo huo kujaribu kushinda uchaguzi mdogo wa wadi ya Mumbuni Kaskazini.
I'm Ndungata ya Masi, and answering your question, it is true. When we are having a fight amongst our leaders here in Ukambani, that will definitely affect the popularity and also the votes of President Ruto in the coming elections. So we are truly urging our leaders to come together and unite behind a particular purpose. We must be objective and stop petty politics. And we want the president also, because here is a father of everybody. Let him convene a meeting of our Kamba leaders, because what has been ailing Ukambani is division amongst our leaders. Somebody is talking this, the other one is talking about this. Let us unite behind a common purpose. And we really urge the president to call our leaders into order. He has already anointed, and the people of Ukambani have anointed Kawaya to be their leader. Let us have everybody come to Kawaya because of the objectivity and the purpose that we are looking at. Let us look at the bigger picture. So we urge the president to bring our leaders together and try to drill some sense into them.